Jijini Dar es Salaam ambapo shilingi bilioni 1,502,680,000 zimepatikana katika harambee iliyoambatana na matembezi ya hisani kwa ajili ya kuwachangia waathirika wa tetemeko la ardhi la Septemba 10 mwaka huu mkoani Kagera. Matembezi hayo ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Rais mstaafu awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi yamehudhuriwa na watu mbalimbali akiwemo Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Akizungumza mara baada ya harambee hiyo, Mzee Mwinyi amewashukuru wananchi mbalimbali waliojitokeza kuchangia zikiwemo taasisi za serikali, mashirika ya umma na mabalozi wa nchi za nje kwa mshikamano waliouonyesha na kutaka udumishwe katika kutatua masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Kijazi amesema mshikamano huo usiishie kwenye janga la Kagera, lakini uendelezwe katika kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi. Tetemeko la ardhi la Septemba 10 mwaka huu limesababisha vifo vya watu 17 na kujeruhi wengine zaidi ya 250 huku ikiharibu miundombinu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera.